Na mtazamaji, na kwenye mizani ya haki ni kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya waendeshaji pikipiki wanne huko Kitengela katika kaunti ya Kajiado mwezi Agosti mwaka huu amenyimwa dhamana na mahakama kuu ya Kajiado. Benson Melonyie OLe Mungai sasa ataendelea kuzuiwa korokoroni hadi tarehe 15 mwezi Disemba wakati kesi hiyo itakapotajwa. Waathiriwa hao wanne waliuawa na wanakijiji waliowashuku kuwa wezi wa mifugo.
Benson Melonyie wa umri wa miaka 40 anakabiliwa na shtaka la kupanga mauaji ya Frederick Mureithi Wanjiru, Victor Mwangi Wanjiru, Mike George Oduso na Nicholas Chengo Musa katika eneo la Enkamuriaki huko Kajiado. Ombi lake la kutaka kuachiliwa kwa dhamana lilikataliwa na jaji wa mahakama kuu Stella Mutuku. Waendeshaji hao wa pikipiki walikuwa kwenye sherehe moja ya kuzaliwa wakati kundi la watu lilipowaua kwa kushuku kuwa ni wezi wa mifugo. Kwingineko, aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawishaji wa bonde la Kerio David Kimosop wamepinga ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma la kubadilisha taarifa ya mashtaka kwenye kesi zinazowakabili kuhusu sakata ya mabwawa ya mabilioni ya pesa ya Arror na Kimwarer. Washukiwa hao wawili wanadai kwamba kuunganishwa kwa kesi yao kutachelewesha kukamilishwa kwa kesi yao. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma alitaka kuunganisha kesi hizo mbili akisema mashtaka yao yanafanana, lakini washukiwa hao wawili wanasema hii itakiuka haki zao za kikatiba. Mahakama itatoa uamuzi kuhusu ombi hilo Ijumaa tarehe 29 mwezi huu. Bentroy Njue, Darubini.